Waswahili wanakuambia kwamba hakuna jambo zuri ufanye kitu alafu watu wakikubali. Hakuna jambo zuri ufanye kitu alafu watu wakubali. Fid Q ameweza kumpongeza Zuchu kwa hichi ambacho ameweza kukianzisha. Fid Q ameweza kuandika ujumbe mfupi na kuweza kuweka pale kwenye story yake kuhusiana na alichokifanya Zuchu kupitia programu yake ya Zuchu Imbeju. Fid Q alipata fursa ya kuwa kama profesa wa kutoa somo kwa vijana, na Fid Q aliweza kuandika maneno ambayo ni ya kumpatia nguvu Zuchu kuendelea kufanya hichi ambacho anachokifanya sasa hivi. Hiyo post niliyoweka chini ni ya Fid Q. Zuchu naye aliweza kuichukua na kuweka kwenye Insta story yake. Fid Q ameweza kusema kwamba hili ni jambo ambalo linaongeza tija sana kwenye tasnia, hivyo Zuchu azidi kulipambania, asiishie hapa. Hili jambo Fid Q anasema lina tija kwenye industry. Fid Q ameappreciate na kukubali hichi ambacho ameanzisha Zuchu. Wamepita mastaa wengi sana. Diamond amepita, Khadija Kopa ni miongoni mwa profesa, Ayo Riser, Master J, S2 Keys, au ni maprofesa ambao waliweza kutoa somo kwenye Zuchu Imbeju Master Class kwa mwaka 2026. Sasa ukiona paka unafanya kitu, ma legend, manguru wa mziki wa hip hop wana appreciate, basi umefanya kazi. Fid Q ameweza kutia neno kwamba hili jambo lina tija, lina mchango mkubwa kwenye tasnia. So cha kufanya sasa hivi Zuchu aendelee kupambana, kupambania mwaka kesho kutwa ili jambo lirudi tena. Watu wengi wameweza kumsupport Zuchu kwa sana na Fid Q yeye mwenyewe kubanda kama kubanda, aendelee kulipambania jambo lake kuhakikisha kwamba vijana wanapata somo kwenye engo tofauti tofauti. Tufollow kwenye page yetu ya Instagram kama King Zion TV, lakini pia subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani.